Mpendwa mfuatiliaji wa Perfect Treatment TV. Je, unajua kuwa unaweza kunywa maji vibaya? Najua utakuwa unajiuliza, mtu anaweza vipi kunywa maji vibaya? Leo nataka nikuoneshe ama nikufundishe makosa 7 ambayo watu wengi tunafanya bila ya kujua kipindi tunapokuwa tunakunywa maji ya kunywa. Tutaangalia makosa hayo 7 na njia za kutatua makosa hayo ili kuweza kuimarisha afya zetu siku hadi siku. Hebu twende tukaangalie kosa moja baada ya lingine. Namba 1, kunywa maji wakati unakula. Watu wengi hutumia maji kusukumia chakula, lakini kunywa maji wakati unakula inapunguza nguvu ya tindikali tumboni na kusababisha usagaji wa chakula kuwa dhaifu. Tindikali ni asidi. Asidi ambayo huwa inatumika kusaga chakula pindi tunapokuwa tumekula. Kwa hiyo ni kama vile unapokuwa unakula huku unakunywa maji, ni kama vile unakuwa unaidilute ile asidi, na hivyo ile asidi inakosa nguvu ya kusagasaga chakula, hivyo kusababisha mmeng'enyo wa chakula kuzorota. Nini cha kufanya mtazamaji wangu? Hakikisha unaepuka kunywa maji wakati unakula. Jitahidi kunywa maji dakika 30 kabla au baada ya kula chakula. Hii utaimarisha afya yako. Namba 2, kunywa maji ukiwa umesimama. Ndiyo, kunywa maji ukiwa umesimama kunaweza kukaathiri afya yako. Na hili ni tatizo kubwa miongoni mwetu. Wengi huwa tunakunywa maji hali ya kuwa tukiwa tumesimama. Kunywa maji ukiwa umesimama hufanya maji yashuke moja kwa moja bila kuchakatwa vizuri. Inapendekezwa uketi na kunywa ukiwa umetulia. Hivyo, kabla ya kunywa maji hakikisha unaketi vizuri kisha unakunywa maji yako. Hii itakusaidia kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha maji yale yanaweza kuchakatwa vizuri katika sehemu yake sahihi, na hivyo kuhakikisha afya zetu zinakuwa bora. Namba 3, kunywa maji kiwango kisicho sahihi. Watu wengi huzembea sana kunywa maji mpaka wahisi kiu. Unapokuwa unahisi kiu, maana yake tayari kuna mapungufu katika mwili wako. Vile vile unapokuwa unakunywa maji, zingatia sana uzito wako. Kuna hii sheria ya kunywa maji glasi 3 mpaka 8 kwa siku. Sisemi kwamba formula hii au sheria hii sio sahihi, lakini jambo la kuzingatia zaidi ni kunywa maji kulingana na uzito wako. Kunywa maji kidogo kunaweza kusababisha upungufu wa maji mwilini mwako au dehydration. Lakini pia vile vile kinyume chake, unapokunywa maji mengi pia vile vile inaweza ikaathiri afya yako, kwa sababu maji mengi ukinywa kupita uzito wako maji yale yanaweza kupunguza madini muhimu katika mwili wako, lakini pia yanaweza kupunguza chumvi chumvi. Nini sasa cha kufanya ili uepukane na kunywa maji kwa kiwango ambacho si sahihi? Hapa nitakuelekeza formula ya kujua ni kiwango gani cha maji ambacho wewe unatakiwa kunywa kulingana na uzito wako. Hebu tuangalie namna ya kujua kiwango sahihi sasa cha wewe kunywa maji kulingana na uzito wako. Namna utakavyopiga hesabu yako, utapima uzito wako na uzito wako utakuwa katika kilogramu. Utachukua uzito wako utazidisha mara 40 mililita, sio lita, mililita 40. Kwa mfano, wewe una kilo 70. Utachukua 70 utazidisha mara mililita 40 na hapo utapata mililita 2800. Mililita 2800 ni sawa na lita 2.8 kwa sababu mililita 1000 ndiyo sawasawa na lita 1. Kwa hiyo mtu ambaye mwenye uzito wa kilo 70 wastani wake wa kunywa maji ni mililita 2800 ambayo ni sawa na lita 2.8. Kwa makadirio ni sawa na lita 3 kwa siku. Vivyo hivyo wewe ambaye ulikuwa haujui ni kiwango gani unachotakiwa kunywa maji, basi hakikisha nenda ukapime uzito wako kisha zidisha mara mililita 40, utapata kiwango halisi cha wewe kunywa maji kwa siku. Namba 4, Kunywa maji baridi. Maji baridi ni maji matamu, hasa joto likiwa kali, lakini yakizidi hupunguza mzunguko mzuri wa damu na kuchelewesha usagaji wa chakula. Unapokuwa unatumia maji ya baridi hususan mara kwa mara, unalazimisha mwili kutumia nguvu ya ziada kufanya maji yale ya baridi uliyokunywa ili yaweze kuwa na joto, ili kurahisisha au kufanya metabolism mbalimbali katika mwili ziweze kufanyika kwa ufanisi ulio bora. Na unapoendelea na unywaji huu wa mara kwa mara, inaweza kuleta maumivu ya tumbo, lakini pia wakati mwingine inaweza kusababisha kuongezeka kwa uzito. Sasa nini unachotakiwa kukifanya? Shauriwa kunywa maji ya uvuguvugu au yenye joto la kawaida. Haya ni salama sana kwa afya yako. Namba 5, kunywa maji haraka haraka au kunywa maji haraka sana. Mtazamaji, unaweza kuona kwamba kunywa maji haraka haraka hakuna madhara, lakini nikwambie kuwa kunywa maji haraka haraka kuna madhara kiafya. Watu wengi wanakunywa maji haraka haraka bila kujua kwamba ni hatari kwa afya zao. Sasa unapokunywa maji haraka haraka, mwili haupati muda wa kuyachakata vizuri na unaweza ukasababisha gesi katika tumbo au kuumiza pia figo yako. Unapokuwa unakunywa maji haraka haraka, unashindwa kukipa kinywa nafasi ya kuweza kuyaambukiza joto la mwili maji yale. Lakini pia vile vile inaweza yakakusababishia kukabwa katika koo, na wakati mwingine inaweza ikasababisha maji yale yakapita katika njia yake ambayo sio sahihi na kuweza kumsababishia mtu pia maji yakaweza kutokea puani. Nini unachoshauriwa? Hakikisha unakunywa maji taratibu, lakini pia anza kwa kupiga fundo moja, kisha upige fundo la pili taratibu, upige fundo la tatu, kisha baada ya hapo unaweza ukaendelea kunywa maji yako vizuri. Namba 6, kutokunywa maji kabla ya kulala. Watu wengi wanashindwa kunywa maji usiku kabla ya kulala kwa kuhofia kwamba itawasababishia wao kuamka mara kwa mara kwa ajili ya kukojoa. Lakini unapofanya hivyo unakuwa umefanya makosa makubwa, kwani maji yana umuhimu mkubwa sana pindi unapokuwa umeyanywa lisali moja kabla ya kwenda kulala. Maji huwa yana tabia ya kutoa sumu katika mwili mtu anapokuwa amelala. Kwa hiyo unapokunywa maji kabla ya kulala itakusaidia wewe kupunguza sumu katika mwili wako. Kinyume chake, unapoacha kunywa maji maana yake hautouruhusu mwili wako kuweza kutoa sumu, maana yake unahitaji wewe kubakia na sumu katika mwili wako. Vile vile kunywa glasi ndogo ya maji kabla ya kulala inasaidia kupunguza hatari ya mshtuko wa moyo na kiharusi. Wengi wanapuuzia, lakini hichi ni kitu muhimu. Nini cha kufanya mtazamaji? Kisha unakunywa glasi moja ya maji saa moja kabla ya kulala. Jambo la saba na la mwisho ni kutokunywa maji baada ya kuamka asubuhi. Baada ya kulala masaa 6 hadi 8, mwili unapoteza maji mengi kupitia pumzi na jasho. Hivyo basi, kutokunywa glasi moja baada ya kuamka unakuwa unapoteza kitu muhimu sana. Jambo hili la kunywa glasi au kunywa maji baada ya kuamka limezungumzwa na wengi na likiwa lina faida kubwa sana kwa mtu ambaye atakayekuwa anafanya hivyo. Miongoni mwa faida zake ni kuondoa sumu, lakini pia kuboresha michakato mbalimbali katika mwili au tunaita metabolism. Lakini pia vile vile husaidia kupunguza uzito na kuongeza kinga ya mwili. Lakini pia inaboresha afya ya ngozi, lakini pia vile vile ni kinga nzuri dhidi ya mawe katika figo. Wewe mtazamaji ambao haunywi glasi moja au haunywi maji baada ya kuamka, basi hakikisha kwamba unapata glasi yako moja ya maji baada ya kuamka. Hii itakusaidia sana katika afya yako. Sasa watazamaji wangu, ni wangapi mnafanya makosa haya wakati wa kunywa maji? Naamini mtakuwa ni wengi sana.
Nachoamini kwamba bado haujachelewa. Hakikisha unarekebisha tabia yako ya unywaji wa maji, lakini pia hakikisha unashare kwa rafiki yako ili naye umuokoe asije akaangamia aliyekuwa kuna suluhisho la kubadilisha tabia ya unywaji wa maji. Kufikia hapo sina la ziada.